Asante Kwasi alisajiliwa na Lipuli mwanzoni mwa msimu huu akitokea Mbao. Ameingia katika mgogoro na klabu yake baada ya kuripotiwa kuingia mkataba na vinara wa ligi kuu klabu ya Simba. Ijumaa ya Disemba 15, Asante Kwasi alionekana katika picha akisaini mkataba unaotajwa kuwa ni mkataba wa kuitumikia Simba. Wanaparuhengo Lipuli wameibuka na kudai kumchukulia hatua za kinidhamu mchezaji huyo kwa kuwa bado ana mkataba naye.
Simba sio wametukosea kwa sababu kwa staili ambayo tunaiona, anahamishwa hoteli, anasainishwa mikataba. Kozi tunaona picha na waandishi wa habari, nadhani kwa nini amsemei hilo, kwa sababu unaona kabisa makamu wa rais wa Simba Mohamed Nazi Chayageni yupo na Asante Kwasi sehemu, ni mchezaji yule sasa na mke wa mtu ambao unaenda kumchukua kumtorosha. Sisi tunasema hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi ya Asante Kwasi. Uongozi wa Lipuli upo makini. Napenda niwahakikishie wapenzi wa Iringa, wanachama wa timu ya Lipuli, Asante Kwasi ni mali ya Lipuli na mwisho wa siku atacheza Lipuli.
Lipuli wameitaka klabu ya Simba kufuata taratibu zote za usajili.
Kuendelea kumwachia, mwisho wa siku Asante Kwasi lazima aheshimu mkataba wa Lipuli, lazima iheshimu. Kwanza hajatuheshimu, hilo la kwanza, kwa sababu Kwasi kama Simba alikuwa anamhitaji wangemfuata Iringa kwa uongozi wa Lipuli, wangefanya mazungumzo na Lipuli, wangemalizana na Lipuli, zaidi wangeongea na mchezaji. Leo hii bado ana miezi 8 ya kutumikia Lipuli, lakini kaishafanya mazungumzo. Kwa hiyo sisi hajatuheshimu, umeona? Lakini lazima sisi ndio tumempa heshima hiyo ya kumfanya Simba leo amtake.
Kwa siku za karibuni, wakala wa Asante Kwasi alinukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari akidai mkataba wa Lipuli na mchezaji huyo una mapungufu ambayo hayawezi kumzuia kufanya mazungumzo na klabu nyingine. Shirikisho la mpira wa miguu TFF linasemaje juu ya sakata hili?
Sisi huku hatuwezi kuwaamulia eti wewe Simba msajili huyu au wewe sijui nani Mbao au sijui Lipuli msajili huyu. Hatuko hivyo. Wao huku ndo wanamalizana. Sisi huku tunacheza kwenye system tu. Mambo mengine huku wamekubaliana nini, wamekubaliana shilingi ngapi, hayahusiani na sisi.
Hata hivyo, TFF limeeleza umuhimu wa wachezaji kuwa na mawakala wenye elimu ya sheria ili kuondoa changamoto zinazojitokeza kwenye mikataba kabla ya kusaini. Michael Noeli, Star TV, Dar es Salaam.